Kusema ya kwamba siku hii ya leo mambo yataenenda vile Mungu wetu alivyopanga. Ni kwa sababu ningependa ndugu yetu nisomee haraka haraka ama unanitolea haraka. Katika wiki hii sisi bado kama kanisa la CFA tuko katika maombi, na tukasema tunaomba mwezi mmoja, na hii ilikuwa wiki ya pili, bado tunaendelea, na nina imani ya kwamba yeyote anajua unaweza kujificha mtu, lakini Mungu hutajificha kwake. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu sisi wote tunaliita jina la Mungu, ninajua ya kwamba tunaandamana na mpango huo wa mwezi mmoja wa kuomba, na kwa hivyo tukiwa ile hali tu ya maombi, tukasema tunaenda tukijifunza hii maombi ni nini, hali ya maombi, kwa sababu wewe unaweza kuwa unajua, lakini miongoni mwetu kuna yule hajajua vyema maombi ni nini, lakini kwa njia ya kujifunza mambo ya maombi, hakika hata yeye atakuwa mahala pazuri. Ataomba akijua anaomba kwa sababu kuna Mungu hakika amesema kwa Biblia, yeye ni Mungu anayejibu. Atajua sasa sitakula kwa nini, sasa sitakunywa kwa nini, kwani nitashinda hii hali the whole day aje? Kwa hivyo tunaendelea kujifunza, ni kwa sababu mwaka wa 2025 kama kuna listi inaandikwa mbinguni, hata yetu iandikwe ya kwamba kuna waombezi katika kanisa la CFA. Wanaomba na watoto wao, wanaomba na wazee wao, wanaomba na wamama na wavijana na wasichana wa nyumba hiyo inaitanishwa na jina lake. Na kwa hivyo mwongozo wetu bado ni kujua huko katika Yeremia 33:3 tufunguliwe hilo nini maandiko Yeremia 33:3 ili tujue Mungu anasema namna gani, tuendelee kuona. Wakati huo mwingine neno lilituongoza katika Yoeli 2:12 ya kwamba tunaitwa tukuje tuombe na tufunge. Tusikie ya kwamba katika Yeremia siku ya leo anatuambia aje.
Kutoka kitabu cha Yeremia 33:3, neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitika na kukuambia mambo makuu na yasiyochunguzika usiyoyajua.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba maombi yenye tunaomba, Baba anatuhakikishia chochote umeomba, haleluya, chochote kama umekuwa mwaminifu na maombezi, anasema ya kwamba atakuitika, ataitika kanisa yale yote unaomba. Tuna imani ya kwamba atatuitika, anatuambia atakutuitika, hakika atatutendea. Bwana apewe sifa. Ati atatutendea hata mambo yale sisi hatujui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kasa mwendo wa hiyo wiki mbili, kasana tu, ni kwa sababu anasema tukimuita atatuitika, na tulianza kumuita tulianza kumuita, tuko na wiki mbili tumemuita Mungu, na sasa tunaanza ya tatu, ya kwamba naye anatuambia katika hiyo wiki vile maombezi Mungu wetu anatusikia, na hakika yeye si mwanadamu, akituitika atatuonyesha, atatupatia mambo yale tunaomba, na atatupatia hata yale hatujawahi ona. Bwana apewe sifa. Katika siku ya leo, katika hali ya maombezi, ningependa tujifunze mambo manne matatu. Bwana apewe sifa.
4. Mambo haya ni miongoni ya maisha yetu. Kuna neno linasema aje? Why, when, how, why. Bwana apewe sifa. Majina hayo, maneno hayo, hebu tujiulize katika uombezi, ni kwa nini, ni wapi, ni jinsi gani, ni njia gani, kwa nini? Bwana apewe sifa. Kwa nini tunaomba? Maswali ni mengi, lakini siku ya leo nataka kuyajibu na njia ya haraka sana, hata kama masaa yetu imesonga, na tuone ni wapi maombi tunafaa kuifanyia. Hebu tuangalie katika Mark 11:17. Mark, naomba kuandika hayo mambo, na ili mnapoenda uone na uzoee kuona ya kwamba nini haya mambo uwe na ufahamu. Mark 11 verse 17.
Katika kitabu cha Marko 11:17, naye alipokuwa akiwafundisha akasema, je, haikuandikwa kuwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana asifiwe.
Bwana apewe sifa. Sasa tuko hali ya kujua mambo vile inavyotakiwa. Kuomba unaweza ombea mahala popote, lakini neno la Mungu linazidi kutuambia ya kwamba pahala, hata kama tunaombea na huko, ni vyema katika ile hali yako ya maombezi kuingia mahala pa maombi. Mahala pa maombi ni gani? Huyu ni Yesu aliambia wanafunzi wake ni Yesu aliyesema mambo haya ya kwamba nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Bwana apewe sifa. Na kama wewe unaomba, unaombea wapi? Ni vyema hata kama tunaombea na huko, ni kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu tuko dunia hiyo, kuna mambo mengi yanazuia tuwe mahala patakatifu kanisani, pahala pameitanishwa na huyo Mungu. Anasema nyumba yake ni nyumba ya maombi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunaomba tuone ya kwamba umepata nafasi ya kuja katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa, kwa sababu mahala hapa pana uwepo wa Mungu. Mahala hapa pana mambo mengi. Mahala hapa ni pahala pa Mungu. Ndiposa anasema nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Mahala pale tutazidi kuona pako na nini mahala pale. Katika hii nyumba ya maombi imefikwa utukufu wa Mungu, utukufu ulio na uponyaji, utukufu ulio na kuinuliwa, utukufu kama moyo umeinama. Unapokuja kuombea mahala hapa, pana utofauti, pana nguvu, pana ushindi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa anasema nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tuone ya kwamba katika Isaia 57, 56 verse 7, ili tuone umuhimu wa kuja katika nyumba ya Bwana kuombea mahala hapa. Sikia ya kwamba katika siku hizo tutakuwa tukiomba. Siku ya Thursday kuna fellowship. Sikia ya kwamba utaingia mahala hapa kabla mambo yetu izidi kupangika, ya kwamba wakati kama huo tutakuwa na kufunguliwa mahala hapa kila siku, ili ukiomba unakuta kumefunguliwa. Mungu ataandaa mambo yale, itawezesha maombi wakati inataka ama wakati wote kama huu.
Jina la Yesu. Isaiah 56 verse 7.
Isaiah 56 verse 7 inasema, hawa nitawaleta kwenye mlima wangu mtakatifu na kuwapa furaha ndani ya nyumba yangu ya sala. Sadaka zao za kuteketeza na dhabihu zao zitakubalika juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Amen. So unasikia maneno mazuri, mambo mazuri, mambo yale yatafanyika wakati hata umekuja na sadaka zako, sadaka hata za uombezi, za kulilia Mungu, sadaka za masaa, umetenga masaa hiyo, umekuja mahala hapo, nyumba ya Bwana ya maombi, umetenga hayo masaa, Mungu atakutenda mambo mazuri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuja mahala hapa kuna mambo mazuri yataweza patikana katika jina la Yesu. Nyumbani ni kuzuri, pahala pengine ni vizuri, lakini pahala popote kama kule Heaven's Gate, pahala popote panahitajishwa na Mungu pa maombi, mahala kama hapa ni vizuri kwa wakati uone ya kwamba umetenga wakati, umenyeshewa, umeenda wapi? Nimeenda maombi katika nyumba ya Bwana inayosema ni nyumba ya maombi. Nakimbia mahala pale ni kwa sababu nitakutana na upepo na nguvu zake Mungu katika jina la Yesu. Wacha tuone sasa kisasa ama kiasi za maisha hii. Katika ulimwengu huu tuna maoffices. Ingine tunaona ni ya DC, ingine ni ya nani. Ofisi za kila aina zimejaa kila pahali. Pia hii ni ofisi imezidi ofisi hizo zingine zote. Kama nilivyotangulia kusema, kuna ofisi na tutaona imesemekana na neno la Mungu. Tutambue ofisi hii ina uwezo wa kukutimizia chochote unachohitaji. Kwa hivyo usiende kutafuta msaada na huko msaada ofisi ya Mungu, ofisi pahali utakutana na ofisa aliye baba wa mababa zote, aliye daktari wa daktari zote, aliye mwenye mali, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shalom, wote majina haya yote matamu utayapata hapa kwa hii ofisi iko na mambo hiyo. Jehova Nisi, Mungu anayetupigania, Jehova Rafa, Mungu anayetuponya. Tusomewe katika Psalms 31 verse 1. Tuone ofisi ili tuitambue. Na unapoingia kwa ofisi yeyote, nafikiria unajitoleaga heshima zako zote. Unapoenda kukaribia ama kuingia, unaanza na kuwazua, sasa ni mimi next. Na kwa hivyo unajipanga vile utaface yule ofisa aliyoko kwa ile ofisi.
Zaburi 31 mstari wa kwanza. Ee Bwana, nimekukimbilia wewe, usiache nikaaibika kamwe, kwa haki yako uniokoe. Psalms 31:1.
Isaia 31. Sorry. Isaia 31 mstari wa kwanza. Tutambue hii ofisi, lakini mwenyekiti ni Jehova. Hii haikaliwi na mwanadamu.
Isaia 31 mstari wa kwanza. Ole wao wale washukao Misri kwa ajili ya msaada, wale wategemeao farasi, wanaoweka tumaini katika wingi wa magari yao ya vita na katika nguvu nyingi za wapanda farasi, lakini hawamwangalii yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wala hawatafuti msaada wa Bwana.
Amen. Bwana apewe sifa. Mnasikia hiyo ni ofisi, lakini neno linatuambia Ole wetu sisi hatukutambua hii ni ofisi. Tunaenda kutafuta misaada na huko unasema ya MCA ndio nzuri, unaenda unasema ya minister fulani ndio nzuri, unaenda unakosa kutambua ofisi hii ya Mungu. Umeshughulika kuenda ng'ambo na ng'ambo kutafuta msaada, lakini msaada wako ulikuwa katika ofisi ya Bwana pahala hapa. Bwana apewe sifa. Kuja utafute uso wa Mungu na utaupata. Kuja uheshimu hiyo ofisi na utapatana na mwenyewe aliye Mungu aliyeishii milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kutoka siku ya leo, jua unapokuja unakuja ofisi ya Mungu, ukutane na Mungu yeye binafsi. Yeye anasema acha kwenda kushughulika huko na huko, si ndivyo neno linatuambia? Wengine wanafikiria magari zao ziko na mbio sana, zitawasaidia kwenda kutafuta mambo ya msaada ya maisha yao, lakini neno linasema wale wao ni kwa sababu hawaendi kumtafuta Jehova, wanamtafuta na njia zingine, na hali kwamba ako kwa ofisi yake anakungojea. Uwache kwenda kutafuta misaada, uwache kwenda kutafuta marafiki, uwache kwenda kutafuta mambo mengine. Kuja mahala hapa, chochote hii ofisi inayo. Ukitaka watu wa aina gani maishani mwako, ofisi hii inaweza kukupatia. Ukitaka nini, hii ofisi inaweza. Hii ni ile moja tu haipungukikiagwi ya Jehova, store imejaa chochote unachohitaji. Iheshimu, kuja, jitoe, na ili upatane na mwenyekiti na mwenyewe wa nyumba yake, na wewe utapata kusaidiwa. Hakika hii nyumba, kwa MCA utaenda, kwa minister utaenda, kwa chifu utaenda, lakini wale wetu huko pengine hata utatoka kwa hiyo mlango ukilia, ni ile ripoti utapewa. Pengine utakaa the day you are born, ukitoka kwa nini, kwa women rep ama yoyote mahala pale ulienda ulifikiria hapa si yako leo na mimi ni wa pili katika laini kwa hivyo leo lazima nimuone, kwa hivyo haja zangu zote nitamwambia. Basi ole wako, pengine wewe utarudi ukilia na useme sitawahi rudi mahala pale kwa sababu hukupata msaada. Lakini nawakaribisha mahala hapa. Mungu wetu anasema tuweze kwenda Misri, tuweze kwenda wapi, tuweze kwenda wapi, tuje katika nyumba yake, anatungojea. Ni kwa sababu yeye ndiye mwenye nyumba hiyo, ya ofisi hiyo ni yake, ofisi ya kubariki, ofisi ya kuinua, ofisi ya biashara nzuri. Bwana apewe sifa. Mali yako nazo atakupatia, ploti nzuri, shamba kubwa, mambo yale unaomba, huyo hakosi na hata kudanganya katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuko na ofisi nzuri, ofisi tuitegemee katika jina la Yesu. Kutoka hapo tulikuwa tunaangalia where, ni wapi tulete hiyo maombi yetu. Yes, tunaomba tuombee wapi? Ni pahala pagani? Where tumepaona ni katika nyumba ya Mungu na ofisi yake, katika jina la Yesu. Haya, twende when. Ni wakati gani tunafaa kuomba? Mvua saa zile imenyesha sana ya mfuko wa fedha, ni wakati ule tumepungukiwa ama ni wakati gani? Neno linatuambia katika Luka mstari wa 18 kuanzia 1. Somee tu haraka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza. Kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yanapasa kuomba pasipo kukata tamaa.
Amen. Neno la Mungu linatuambia ukiuliza ni lini, ni wakati gani? Ni wakati wote, always, bila kukoma. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu limetuambia ni kuomba bila kukoma, bila kusema sasa tumeomba sana, mwezi mmoja ni mingi sana pasta. Unaambiwa uombe bila kukoma. Bwana apewe sifa. Tusomee First Thessalonians 5:17. Kuomba ni kila wakati. Kama kuna vile tunakulala chakula ni part of our meals ili tuishi. Mtu ana ndani anahitaji maombi. 5:17.
Thessalonians 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma.
Amen. Bwana apewe sifa. Neno bado linatuambia katika Thessalonians bado tuombe bila kukoma. Kwa hivyo maombi when always. Bwana apewe sifa. Maombi ni ya kila wakati katika jina la Yesu. Yes, tutaomba kila siku. Ni kwa nini basi? Why should we pray and fast? Bwana apewe sifa. Naye tutaona ya kwamba ni kwa nini tuliona mambo mengi, lakini tuangalilie Acts chapter 12. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni mambo mengi nitaeleza tu katika Acts verse 6 to 17, lakini soma tu 6 nielezee hiyo ingine. 12 verse 6. Why? Sasa ni kujiuliza hii always tunaomba hii maombi kwa nini?
Acts 12 mstari wa 6. Usiku ule kabla ya siku ambayo Herode Agripa alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili akiwa amefungwa kwa minyororo miwili. Nao walinzi wa zamu walikuwa wakilinda penye lango la gereza.
Amen. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini tutaomba? Kwa sababu kuna wakati wa kufungwa jela. Bwana apewe sifa. Sasa kuna wale wako na mapengo saa hii ya kiroho, watu wamefungwa jela za aina nyingi. Ni kwa sababu hiyo inatupasa tuombe ili tufunguliwe, kama vile huyu ndugu alivyowekwa kwa jela na Herode. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jela inatupasa tuwe waombezi. Bwana apewe sifa. Tusikutwe katika hizo hali tumeshikwa na kuwekwa katika magerezani. Kwa hivyo tujue ya kwamba jambo moja ni kwa sababu tumeona ya kwamba hata hapo awali kuna wale watu walikuwa nawekwa jela. Kuna jela physical na kuna za kiroho. Shetani amekufunga jela, kuna pahali hujafunguliwa. Bwana apewe sifa. Familia yako haijafunguliwa, kuna mateso imewafunga, ina surround, ina saturate day by night, year by year. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo ni kufungwa na shetani. Na kwa hivyo katika hali ile ya kuomba always, kuna minyororo itaenda ikikatika, kuna breakthrough itapatikana katika jina la Yesu. Tuone tena ni kwa nini katika Psalms 35 mstari wa 13. Bwana apewe sifa. Tataja tu mambo matatu tu tumalize, kwa sababu ni kati ya ile nyingine tuliona katika kukosa kuomba. Usiku wa manane mtoto akabadilishwa. Bwana apewe sifa. Kuna wajeuri wakati umelala, Wakati huu utaomba, kuna wajeuri watakuja kunyang'anya yule mtoto wako.
35, Psalms 35 mstari wa 13. Lakini walipokuwa wagonjwa, nilivaa nguo ya gunia na nikajinyenyekesha kwa kufunga. Maombi yangu yaliponirudia bila kujibiwa.
Hebu nirudie kidogo.
Ni Zaburi 35 mstari wa 13. Lakini walipokuwa wagonjwa, nilivaa nguo ya gunia na nikajinyenyekesha kwa kufunga.
Amen.
Maombi yangu yaliponirudia bila kujibiwa.
Amen. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini tutaomba? Ni kwa sababu walipokuwa wagonjwa wakaomba, wakafunga. Bwana apewe sifa, uponyaji unapatikana. Kwa hivyo tutaomba ni kwa sababu kuna magonjwa yanakuja yamejipatiza, mambo mengi yale tunajua, lakini tukiomba na tufunge, haya magonjwa hayatakuwa pamoja nasi. Tutakuwa wagonjwa, lakini tutaponywa katika jina la Yesu. Kwa hivyo inatupasa tuombe, ni kwa sababu ya magonjwa yale shetani anaweza kuletea watoto wako, wale shetani anaweza kuleta kwa familia yako, ile shetani anaweza kukuletea iwe ya kukula pesa kila wakati ndani ya boma yako. Inatupasa tuombe katika jina la Yesu. Tukimalizia katika Isaia 58 verse 6. Bwana apewe sifa. Tunaendelea kujifunza ni kwa nini tunajiweka kwa maombi ya mwezi mmoja.
Isaia 58 mstari wa 6. Je, hii si ndiyo aina ya mfungo niliyoichagua? Kufungua minyororo ya udhalimu na kufungua kamba za nira, kuwaweka huru walioonewa na kuvunja kila nira.
Bwana apewe sifa. Katika hii hali ya kufunga na kuomba, tunaomba ni kwa sababu kuna kufunguliwa, yani kama ni curses, yokes, kuna kukatiwa nira. Bwana apewe sifa. Kuna kung'olewa mambo na mizizi. Wakati tunaomba, kuna mambo hatujui yalinenwa na kina nani katika maisha yetu, katika ile uombezi itafanya kuwe na breakthrough, itafanya kuwe na kukatwa mambo ifike mwisho. Hiyo chain inajiletanga after sijui muda gani, lazima tuzikane. After this time kuna kapate na sio kapate ni katamu. Bwana apewe sifa. Tangu ulijijua kuna kitu unaangalia familia yako hivi na unaona kuna kapate katika familia yenu hakaendi vizuri na kanajirepeat kama pahala pengine jina fulani likawa hiyo familia akakuja akaniambia, hakika mimi ninatazama our firstborn. Sitaki kutaja hiyo jina isikusumbue, juu pengine unaitwa hivyo, lakini wewe ni mzuri, umebarikiwa. Akaniambia mimi ninatazama, ninaona our firstborn, hii jina sisi tuko watu wa tisa, na kwetu sisi wote hilo jina alitajwa mama wa fulani, baba wa fulani, si ni wazazi wenu? Hilo jina kila mtu tuko na shida na hilo jina, liko na mambo yasiyo hayapendezi. Bwana apewe sifa. Kuna mambo wana witness, ona mtoto wa fulani, ona mtoto wa fulani wetu, ona hivyo. Sasa hiyo ni pattern.
Na sio nzuri. Kwa hivyo nakwambia hapa ni sacrifice, ili ukate lile nira na maombi ya kufunga na kuomba bila kukoma, ili kabla mambo iendeende, Mungu kuwe na wewe ndio umeonyeshwa kweli, usimame katika moja kwa niaba ya jina hizo zingine zote katika jina la Yesu. Kwa hivyo tambueni hizo vitu zinaweza kuwa hazienendi vizuri, ndiposa wakati huu wa maombi itaje mbele zake Mungu na uone inahitaji nini. After hata kuomba na kufast inahitaji kitu kingine. Bwana apewe sifa. Hapo ndio katika maombi Mungu anaenda akitufungulia kuona vyema katika jina la Yesu. Tusimame na tuimbe pambio na ili tuweze kumaliza. Najua ya kwamba tunaendelea, Mungu wetu akitufahamisha. Bwana apewe sifa. Tupewe pambio moja kwa kifupi tu, ili tuende kwa maombi na ili tuweze kumalizia katika jina la